Kiki Songea. Leo bwana niko na mwenzangu Aidan Mlimila. Aidan, vipi?
Bwana fresh.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Naona siku zinazidi kukimbia.
Siku tunasema zina taradadi sio? Kuelekea Julai 30. Siku ambayo Tanzania nzima inahamia uwanja wa Majimaji ambao uko nyuma yetu tu hapo nyuma. Nchi nzima inahamia hapo tarehe 30.
Leo bwana tupo kwenye gym ya PJ, gym ambayo inayopatikana kwenye bwalo la polisi mkoa wa Ruvuma. Hapa tumekuja kuangalia maandalizi ya mabondia wanaotoka mkoa huu wa Ruvuma. Je, wako vizuri? Kwa sababu wao pia wana umoja wao, wanafanya mazoezi kwa pamoja. Kwenye hili ni la kwao wote. Haya ni mazoezi ya aina gani sasa ambayo tuliwakuta wanafanya hao mabondia?
Of course ukiangalia humu ndani Bwana Musa, kuna mazoezi ya aina nyingi. Naona wako watu wanapiga pad work. Naona wako baadhi ya watu wanapiga begi, ile heavy bag. Wako watu naona wanafanya mazoezi ya kuongeza stamina na kuimprove ule ustahimilivu ama ya mabondia. So nafikiri kumekuwa na activities tofauti tofauti humu ndani na zote zimelenga kwenda kuimarisha utayari wa hawa mabondia kuelekea Julai 30. Kitu pekee ambacho huwa kinakupa taswira ama picha juu ya utayari wa bondia kuelekea kwenye fight ni kwenye namna ambavyo anakuwa ametumia wakati huu wa maandalizi kujiandaa. Ukiangalia tangu tumefika huku unaona kabisa mabondia wengi wamekuwa busy kuiandaa miili yao, kuandaa techniques zao. Ukiangalia humu ndani pia unaona kabisa mabondia ni kama wako tayari kuelekea Julai 30. Naona mazoezi mengi ya kuimprove techniques zao. Namuona bwana Chidi Bega pale anafanya pad work, mazoezi ambayo ni kwa ajili ya kutrain focus ya bondia na ulengaji. Lakini pia wako mabondia ambao wanapiga begi, mabegi, begi, heavy bag. Kama unavyojua heavy bag ni moja kati ya vitendea kazi ambavyo huwa vinatumika kuimprove techniques za bondia kwenye punching. Lakini pia kupitia heavy bag mabondia wanapata nafasi ya kuimprove ile punching power yao kwa kupiga begi. Lakini pia kupiga heavy bag bondia anaweza kutrain namna ya kumaster range, kumaster distance kati yake na mpinzani. Yani heavy bag bondia anaitumia kama opponent, kama mpinzani. Kwa hiyo anatumia ile begi kuweza kumaster ile range, ile distance kati yake na mpinzani. So kumekuwa na activities nyingi sana ambazo tayari kwangu mimi zinaonyesha utayari wa hawa mabondia kuelekea kwenye hiyo fight.
Kuna kitu ambacho Aidan tumekiona ukiachana mbali na main card ambayo itakayomkutanisha Selemani Kidunda na Katompa, lakini fight kubwa ambayo imekuwa ikiongereka ni ya support ambayo anacheza Mandonga na Kaoneka, lakini pia kuna fight ya Alidi Chokola na Musa Chitepete.
Yes.
Zote hizi zimekuwa fight ambazo watu wanaziongelea kwa msisimko mkubwa sana. Kwako wewe unaona ni fight za aina gani?
Yeah, of course ukianza na fight ya ndugu yetu bwana Karim Mandonga, unajua moja kati ya vitu ambavyo nadhani vimeongeza mvuto mkubwa sana wa hiyo fight ya Shabani Kaoneka dhidi ya Karim Mandonga ni kwenye namna ambavyo Mandonga amekuwa mzuri sana katika kuzungumza, unajua kuzungumza, kutamba na vitu kama hivyo. Lakini pia kile ambacho kilimkuta Mandonga kwenye fight yake iliyopita dhidi ya Magambo Christopher pale Morogoro ndicho ambacho kinafanya watu wengi wawe na huo msisimko wa kutaka kuona nini ambacho bwana Karim Mandonga hatakifanya. So kwangu nafikiri itakuwa ni fight nzuri sana ya kutazama kuona ni kitu gani ambacho Bwana Karim Mandonga amekiongeza kwenye package yake ama kwenye kifurushi chake kuelekea kwenye hiyo fight dhidi ya Shabani Kaoneka ambaye ni muda mrefu kidogo sijamuona akipigana. Kuna muda alikaa nje ya boxing, lakini ukiniuliza kuhusu experience yake ama uzoefu wake, ni moja kati ya bondia ambao ana experience kubwa sana. Amepigana mabondia wengi sana bora kwenye professional boxing ya nchi yetu. Kwa hiyo kwangu nafikiri kama Kaoneka atakuwa kwenye shape nzuri, yani kwenye hali nzuri ya kimwili, nafikiri Karim Mandonga atapata changamoto nyingine nzuri ya kuweza kututhibitishia sisi utayari wake dhidi ya bondia ambaye ana experience kubwa na hata uwezo wake pia ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa sana, kwa sababu Shabani Kaoneka, kwa faida ya watazamaji wetu, huyu ndo Mtanzania pekee ambaye amewahi kumpiga Hassan Mwakinyo kwenye professional boxing. Mwakinyo kacheza fight 22 mpaka sasa. Kapigwa mbili. Mmoja kapigwa na bondia nje, mmoja kapigwa bondia ndani. Na bondia ndani alimpiga ni Shabani Kaoneka tena kwa knockout mbaya mwaka 2016. Kwa ni bondia ambaye ninafikiri kwa maana ya uwezo wake, kwa kutazama kile ambacho alikuwa anatupa miaka ya nyuma, experience yake, nafikiri ni fight ambayo itakwenda kuongeza kitu na itakuwa ni jukwaa zuri kwetu sisi kuweza kujiridhisha juu ya utayari wa Karim Mandonga kama ni kweli amefanya kazi yale madhaifu yake ambayo tuliyaona kwenye fight yake iliyopita dhidi ya Christopher Magambo.
Lakini hapo hapo kumekuwa kuna fight ya Aridi Chokola, watu wengi wamekuwa wakiiongelea tofauti, yaani wanaamini kama ni mtu ambaye akuwepo kwenye boxing na anakwenda pale yeye kama mwanamuziki. Sasa kwako wewe unaizungumziaje fight ya Aridi Chokola na unamzungumziaje Aridi Chokola mwenyewe?
Well, unajua kwa mtu ambaye hajapata nafasi ya kumtazama Khalid akiwa anapigana, pengine anaweza akahisi yani ni kama bondia fulani ambaye amekuja kupoteza muda au kuenjoy tu boxing, lakini kikweli Khalid Chokola, kwangu kwa jinsi ambavyo nimemfuatilia akicheza, nimepata nafasi ya kumtazama akipigana, ni bondia, yani bondia kabisa ambaye amekamilika, ana kila kitu ambacho anakihitaji. So nafikiri kwa Khalid Chokola, hili ni jukwaa kwake yeye kuweza kuwabadilisha wale ambao hawaamini kuwa waamini kwake yeye, kwa sababu wengi hawaamini kama Khalid kweli ni bondia, wengi. Lakini kwangu mimi nafikiri ni bondia mzuri sana ambaye kupitia hili jukwaa litatosha kuweza kuwabadilisha wale non believers kuwafanya kuwa believers kwake yeye.
Lakini tuna mgeni hapa tumejumuika naye. Hebu mpe mic kidogo.
Naam, bwana Doto Alai.
Mpe mic bwana Doto. Doto, mambo vipi?
Fresh kiongozi.
Vipi maandalizi yako Doto?
Maandalizi yangu yako vizuri sana, niko poa, namshukuru Mungu.
Kuna kitu tumekiona Aidan, kuna kitu tumekiona kwa Doto kwenye mikono yake tayari kuna kama vidonda na siku zikiwa zimeshakaribia. Kitaalamu hii imekaaje Aidan, na kwako mwenyewe Doto?
Unajua kitendea kazi kikubwa cha bondia ni mikono. Na kwenye mikono ya bondia ama mikono ya binadamu kuna jumla ya mifupa takriban 26. Na huwa tunafundishwa kwenye boxing, ukiwa unaanza kujifunza, jambo la kwanza ni kuilinda afya yako, sasa kulinda mikono yako ambayo ni kitendea kazi chako kikubwa. Na ndio maana kuna issue za kuvaa zile hand wraps, zile clip bandage, huwa hiyo sio fashion. Huwa unafunga kwa ajili ya kulinda mifupa ya mikono yako na ngozi ya mikono. Lakini pia kuna gloves pia. Sasa sijajua bwana Doto sababu hasa ya hiyo michubuko ni nini, na mimi kwa experience yangu nafikiri ni michubuko ambayo inawezekana imetokana na yeye kupiga begi pasina kukava sawa sawa mikono yake, au vitendea kazi ambavyo anatumia pengine sio salama kiasi hicho, kiasi cha kuweza kumlinda yeye na kumwepusha na hayo majeraha ambayo nimeyaona. So kwangu nafikiri ni hatari.
Kwa mimi binafsi kama mchezaji wa fighting ya boxing, kwangu hii ni faida kwa sababu wanasema no pain no gain. Yaani maumivu haya ndio yamenipatia mafanikio. Kwa ambacho nakifanya nilikuwa nafanya kwa uhakika. Maana nilikuwa nikipiga begi nilikuwa sigusi, ila nilikuwa napiga. Nikipiga ngumi nilikuwa sisukumi, ila nilikuwa nasukuma napiga ngumi. Kwa hiyo kama napiga begi na begi imewekwa vitu vya mchanganyiko ikiwepo mchanga, labda malanda na vitu kama hivyo. Sasa lile lina uzito. Sasa kama unapiga kwa kuliogopa, maana yake unakuwa ugeni kitu.
Ushawahi kumfuatilia hata kidogo mpinzani wako?
Mpinzani wangu nimemsikia tu kwamba kuna fighting amecheza Mtwara, nadhani ilikuwa ni Masasi kama sio Tunduru. Ila bado ni novice, sio bondia mzuri kwa sababu bado hata jina hana. Ila ninakutana naye ni mwamba kwamba ni bondia mwenye uwezo.
Kwako wewe una fight ngapi mpaka sasa?
Kabla hizi ambazo zimeingia kwenye lenki ambazo zinaingizwa, nimecheza karibu fighting 19.
Na zote
Na zote nimefanya vizuri.
zote umeshinda 19.
Kiukweli.
Kweli Doto, 19 zote umeshinda?
Nilipoteza zote, nilipoteza moja tu kwa pointi.
Ah, ndio hujashinda zote sasa Doto. Ukisema zote umeshinda, kwa maana zote 19 umeshinda, au sio bwana Aidan? Lakini kama umepoteza moja, kwa maana umeshinda 18, si ndio?
Ya hivyo.
Mwisho kabisa, neno lolote mwambie mpinzani wako, anakutazama. Mwite jina, mwite jina, mwambie.
Mpinzani wangu nasikia unajiita Osama Labiki. Wewe sio Osama, mimi ndo Osama ambaye nina taji langu. Na kwenye ulingo mimi huwa naitwa nyoka wa kifo. Mimi naitwa Des Ada. Nikigonga mara moja unapiga hatua moja na kifo, manake huna dawa. Ndani ya ringi anapona mtu mmoja tu ambaye ni mwamuzi. Kwa hiyo kaa tayari kupokea kifo ambacho nakutana nacho.
Tunaweza kukuruhusu kuendelea na mazoezi.
Umemuuliza hapa swali kwamba kwa kiasi gani anamfahamu mpinzani wake, lakini jibu ambalo amekupa ni kwamba mpaka sasa hamfahamu mpinzani wake. Na huwezi kuandaa mpango wa mchezo Bwana Musa kama haujapata nafasi ya kumtazama mpinzani wako. So kwa Doto nafikiri hiyo kwangu imekuwa ni amenishtua kidogo kikweli.
Aidan, ni kitu ambacho pekee nilichokigundua kwamba mabondia wengi wapinzani wao ama kuwafuatilia hawajawafuatilia na kuwajua hawawajui, wanaamini kwamba watakuja kuwajua kwenye ring. Eh bwana, vipi?
Fresh kabisa.
Jitambulishe, jitambulishe eneo lako hili.
Kwa jina naitwa Apollo Mavisu, ni bondia chipukizi katika mkoa wa Ruvuma.
Paul Mavisu, una fight ngapi mpaka hii sasa inayofikia ya tarehe 30?
Ndio. Mpaka sasa hivi nayefikia maana yake itakuwa ya 8, lakini nimeshacheza 7 kwa.
Katika fight zako 7?
Katika fight zangu 7 nimeshinda mapambano matatu, nimepigwa KO moja, nyingine nimetoka kwa sare.
Hii KO ulipigwa na nani?
Hii KO nilipigwa na Jeshua, hapa tulikuwa Njombe.
Sasa unakwenda kwenye fight ya tarehe 30. Kwako wewe umejipangaje na unamzungumziaje mpinzani wako?
Kwa kweli nimejipanga vya kutosha. Kwa kweli sina wasiwasi kwa sababu mpinzani wangu ya kwanza pia nilishakutana naye kwanza kwa mara ya mwisho.
Na ikawaje?
Na tulipambana vizuri na ile pambano tulitoka sare. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi najichua vya kutosha, nimejichua sana. Kwa kweli sasa hivi natarajia kupiga KO wala sio kutoka tena sare.
Mwanzo mpinzani wake walitoa draw, lakini sasa hivi Aidan anatarajia kucheza na mpinzani wake na kumpiga KO.
Yes, na mpinzani wake ni Matumla Matumla, sio? Matumla Matumla wa Tunduru, ambaye ni kocha na ni bondia pia.
Mwalimu yeye na mchezaji yeye.
Sasa huyo ndo mpinzani wake ambaye Bwana Paul Mavisu anatarajia kupigana naye. Of course unajua mara zote mapambano ya marudiano huwa ni mapambano ambayo yapo kwa ajili ya kufanyia marekebisho yale makosa ambayo aliyafanya kwenye fight iliyopita. Kwa hiyo Bwana Paul Mavisu nafikiri sasa hivi kuelekea kwenye hii fight anajua wapi alikosea kwenye fight iliyopita. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo anaweza akafukia yale makosa na kuweza kushinda hii fight, lakini pia anafahamu wapi ambako opponent wake alikuwa bora na kuandaa mpango wa kwenda kuyapunguza makali yale mambo ambayo pengine alikuwa bora kwa Bwana Matumla Matumla. So mimi kwangu nafikiri tutegemee fight nzuri kwa sababu ni fight ya marudiano na
Po, mwite hapa Matumla, yeye alisema anakuja kupiga KO.
Matumla uje Songea na kuhitaji Songea na utakaa.
Shukrani sana Po. Huyo ni Po yeye akiwa anasema kwamba mwanzo aliona ni sehemu gani alipokosea na amesharekebisha na ameona madhaifu ya Matumla Matumla.
Paul Mavisu.
Mwaiki, tarehe 30 bwana, unacheza fight yako kwenye ardhi hii ya nyumbani, lakini mpinzani wako pia amesema anakuja kukuadabisha hapa hapa kwenye ardhi ya nyumbani kwenu Songea. Kwako wewe umejipangaje?
Hicho kitu ambacho hakiwezekani, yani namhakikishia hicho kitu hakiwezekani. Nyumbani akifika atoki mtu. Mimi
Unaingia na staili gani sasa kuelekea hii fight?
Orthodox.
Orthodox. Na unamwambiaje mpinzani wako kiujumla?
Kiujumla namwambia ajipange. Mimi ni Abduli ambaye nawakilisha mkoa wa Ruvuma. Sijawahi kuangusha mashabiki na wameniamini, wamenituma. Kwa hiyo hapa akifika ni kazi kazi. Njoo 6 Bruno.
Aidan, tumruhusu Abdul akaendelee na mazoezi.
Okay.
Abdul, tunakuruhusu kaendelee na mazoezi. Pamoja sana. Chidi Benga bwana ni bondia ambaye ana jambo lake kidogo linasisimua, maana yeye huwa anaamka saa 11 anakwenda mazoezini, Akitoka saa 11 kuanzia saa 2 anakwenda kwenye shughuli zake za kila siku, na shughuli zake sasa hapo ndo kwenye kimbembe, kwenye shughuli zake. Shughuli zake ni kubeba magunia ambayo yana uzito wa kilo 100 mpaka na 20 mpaka na 30. Ndo huyu tuko naye. Mpe maiki Chidi Benga.
Kwanza nimejiandaa vizuri. Namshukuru Mungu mpaka nafikia siku ya leo, afya yangu iko safi, iko salama. Unaona? Niko maandalizi ndio kama hivyo unavyoniona. Nataka nitunze heshima yangu nikiwa hapa nyumbani. Na naomba mashabiki wangu waje waangalie. Unaona kitu gani nakifanya au kitu gani ninacho.
Mpinzani wako unamfahamu vizuri?
Mpinzani wangu sijamfahamu vizuri, lakini naamini siku hiyo ndio tutafahamiana vizuri.
Aidan, una swali lolote kwa Chidi Benga?
Bwana Chidi, sio Chidi Bega. Fight yako ya mwisho ilikuwa Tunduru. Bila shaka ilikuwa ni dhidi ya nani? Ilikuwa dhidi ya nani?
Ilikuwa dhidi ya Junior kutoka Malawi.
Ambalo ulipoteza sio? Kwa sare. Kwa hiyo kutokea pale kuja kwenye hii fight ni kitu gani ambacho umekiongeza kwenye kifurushi chako kuelekea tarehe 30?
Kitu ambacho nimekiongeza kwanza, nimeongeza juhudi ya mazoezi na sitaki ati labda nifikishe labda nipoteze au nitoe tena sare. Ninachotegemea mimi ni ngumi, kwa mfano kama zitakuwa raundi 6, raundi 8, natarajia nimalize kabla ya raundi hizo.
Na unaingia na staili gani sasa ili kuondoa utata wa kutoa draw na wa kumaliza mapema?
Style ninayoingia nayo ni kazi yangu ni moja tu ambayo niliyotumwa na mashabiki. Kwanza ni perform, nimalize game mapema, watu wakawahi na kufanya shughuli zao.
Shukrani sana Chidi Benga, sisi acha tukuruhusu ukaendelee na mazoezi.
Asante sana.
Aidan, bado tunarudi tena katika mwendelezo ule ule kwamba kuna baadhi ya mabondia ambao hawawafuatilii wapinzani wao. Tumempata mgeni mwingine sasa, Musa Chitepete. Musa Chitepete kwenye mkoa huu wa Ruvuma, yeye tunaweza tukasema kama ndo mwamba hivi, yani ndo nuru baada ya watu kama kina Benson Mwakiembe, sasa wanakuja wao. Musa Chitepete, tarehe 30 kwenye ardhi yako ya nyumbani umejipangaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka ilivyofikia mpaka siku ya leo kwamba niko vizuri, umeona naendelea kudumu. Lakini kikubwa zaidi napenda kushukuru Azam. Maana Azam wamependa kuangalia mikoa yote. Sawa, hawajaangalia sehemu peke yake, hawajaangalia Dodoma peke yake au Morogoro peke yake, hapana. Kwa hiyo kikubwa zaidi napenda kushukuru Azam kwa kuangalia mikoa yote. Nadhani tunaendelea kuomba Azam kwamba wasishie mkoa wa Ruvuma peke yake, hapana. Waendelee mikoa mingine, kwamba ngumi mabondia wako wengi, vipaji vipo, lakini mara nyingi watu walikuwa hawaonekani. Lakini leo hii Azam amekuja mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea, napenda kushukuru sana. La pili, napenda kushukuru Mheshimiwa Meja Samunyu kwa kuangalia naye mikoa ya Ruvuma na mikoa mingine. Meja naye hajaangalia mabondia yake wanajeshi peke yake, hapana. Meja ameangalia mpaka raia nao wanataka wawepo, na raia wenyewe kuna wanaopiga ngumi vizuri tu, sio wanajeshi peke yake, hapana. Kwa hiyo Meja naye nipende kumshukuru sana.
Kwako wewe mpinzani wako unamjua vizuri?
Mpinzani wangu bwana, nimejaribu kumfuatilia kwa kweli kwenye takwimu sijamuona. Nimejaribu kumfuatilia YouTube sijamuona, wala FB sijamuona kwa kweli, lakini nadhani mpinzani wangu nitakufa naye ulingoni.
Unamwambiaje sasa na unawaambiaje wana Ruvuma na wanasongea?
Wanaruvuma kwa wote nawaambia kwamba mimi wananifahamu. Shashiriki mashindano mengi sana ndani ya nje, ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo wanaamini kwamba mimi ni bondia mzuri. Sasa nishacheza mapambano mengi mkoa wa Ruvuma na nje ya mkoa wa Ruvuma. Sasa Dar es Salaam nimeenda, umeona? Kwa hiyo nimewakisha vizuri mkoa wa Ruvuma.
Shukran sana, acha tukuruhusu ukaendelee na mazoezi.
Nashukuru sana.
Lakini nikwambie tu Aidan, kwenye hii gym sasa tumepata ugeni mkubwa kabisa kutoka Dar es Salaam, ugeni mkubwa kabisa kutoka kwenye kambi ya Kidunda ambaye ni Asani Mzonge.
Ngome.
Yeye tunaungana naye hapa na kujua vitu viwili vitatu kuelekea kwenye main card ambayo watu wengi wanaisubiria kwa hamu. Habari yako kaka?
Habari yangu nzuri, tuko sawa sawa, safari nzuri na tumefika salama Songea.
Uko vizuri? Za safari? Mzonge, kwako kuna mabondia zaidi ya wanne ama kama si watatu basi zaidi ya wanne ambao watakaocheza tarehe 30, tukianza na main card ya Kidunda. Watanzania wengi wanataka kuona radha ya Kidunda ile walioizoea. Je, kwako wewe sasa kama mwalimu mmejipangaje na mnawaambiaje sasa Watanzania?
Nashukuru kwanza niwaambie tu la Tanzania waje kwa wingi Songea, na wenyeji wa Songea wajitokeze kwa wingi waje waone ladha nzuri kutoka timu ya Ngome Taifa Tanzania, kutetea nchi yetu Tanzania, Tanzania na Kongo. Tuko mjini Songea. Kwa hiyo tumefika salama na tuko vizuri, maandalizi yetu yako vizuri. Nataka tuonyeshe ladha kwa training aliyofundishwa Kidunda, Aonyeshe mavitu, kwa sababu tulicheza na Katompa game halikumalizika kwa sababu ya matatizo madogo madogo, lakini tumetrain vya kutosha, taka tuonyeshane ufundi sasa.
Safari hii sasa mnaingia na kitu gani Mzonge cha kuweza kumaliza mapema?
KO automatically inakuja yenyewe tu. KO haipangwi. Mchezaji ukipanga KO huenda utapigwa wewe, kwa sababu utacheza baadaye yule unamtega na yeye anakutega. Ngumi ni ujanja, ngumi sio ugomvi. Ngumi kama unavyoona mchezo wa basket, handball, hivyo. Lakini ngumi ni akili nyingi sana, kwa sababu mchezo wa ngumi kwanza ni furaha. Unacheza na mtu awe kila boxer amekuwa amefunzwa na mwalimu wake vizuri vya kutosha, lakini naamini kabisa Kidunda amefunzwa na walimu wazuri, na Kidunda huwa ni mtiifu, huwa ni msikivu, na ukimwambia kitu huwa anakusikiliza kwa makini, maana ngumi ni kuangalia, ngumi sio kufumba macho. Kwa hiyo naamini kabisa Katompa safari mchezo atauona tofauti na siku ile alivyocheza.
Mzonge, kuna radha fulani ambayo inaonekana kwa mabondia wenu wawili kwa maana ya George Bonabucha na Ismail Galiatano. Mashabiki wengi hupenda kuwaita kama Messi kwenye mikono yao, lakini ladha hizi sasa hatuzioni kwa Kidunda. Je, tunaamini safari hii tutaziona zile ladha za George Bonabucha wakiwa kwenye ring na Ismail Galiatano tutaweza kuziona kwa Kidunda?
Ngumi zilivyo ziko tofauti, kila mtu ana uzito wake. Ismail Galiatano na George Constantino Bonabucha wao ni uzito mdogo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ana uzito mdogo anapiga knockout, na kuna mchezaji mwingine anacheza, kuna makeolista na kuna macroching weaver, kuna majaba, kuna majabalista na kuna makeo. Sasa Kidunda yachezi kama wanavyocheza wale wengine. Wale wengine ni uzito mdogo, lakini Kidunda ni uzito mkubwa. Kidunda vile unavyokuja ndivyo anavyokupiga. Yaani
Aidan, una swali lolote kwa Hassan Mzonge?
Nina maswali mengi sana kwa sababu huwa ninapenda sana ninapokutana na wataalamu wa masuala ya kiufundi kama hawa wa boxing. Nataka nimrejeshe kwenye fight ya kwanza kabisa ya Kidunda dhidi ya Katompa. Kidunda kwangu mimi ni mmoja kati ya mabondia ambao kwa hapa Tanzania wana uwezo mkubwa wa kufanya boxing, wana jab nzuri sana kwenye nchi yetu. Na ni bondia ambaye ana mikono mirefu, kwa ana reach advantage kubwa sana. Sasa kwenye fight ya kwanza kwa zile raundi tatu dhidi ya Katompa, nilimshuhudia Kidunda alikuwa anamruhusu sana Katompa aingia ndani wanapigana. Tofauti na matarajio ya wengi kwamba Kidunda kwa sababu ni mzuri kwenye kufanya boxing kutumia jabu yake, pengine angekuwa na score zaidi, lakini aliamua kupigana. Kwa nini pengine wewe kama mwalimu uliruhusu Kidunda acheze kwenye style ile ambayo alicheza kabla ya ile fight haijavunjika?
Kwanza Kidunda ni Olympic. Alafu kwamba Kidunda amecheza ngumi za ridhaa kwa muda mrefu na amecheza mashindano ya ndani na nje. Amecheza mashindano ya Jumuiya ya Madola, amecheza Jumuiya ya Mashindano ya Afrika ya All African Games, na amecheza na Olympic, amecheza na CISM. CISM ni mashindano ya dunia ya jeshi. Yaani majeshi yote duniani yanakutana mashindano ya CISM. Sasa na maana Kidunda amecheza mashindano mbalimbali na boxer mbalimbali. Kwa hiyo maana anapocheza anacheza na jinsi mchezaji anavyocheza. Ana uwezo wa kucheza masafa marefu, ana uwezo wa kucheza masafa ya kati, ana uwezo wa kucheza masafa mafupi. Kwa hiyo yote hiyo amefundishwa.
Shukran sana.
Asante sana.
Aidan, huyo ni coach Hassan Mzonge, ameweza kuongea kitaalamu kabisa.
Yes. Ya, kitaalamu.
Lakini Aidan, nafikiri tumeweza kuwaona mabondia wote, tumeweza kuona mabondia wote wa mkoa wa Ruvuma, tumeweza kuwasikia jinsi wanavyoongea mabondia wa mkoa huu wa Ruvuma. Basi yote kwa yote nikwambie, hii ni Kiki Songea VITASA tarehe 30. Burudani hii inapatikana kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV.
Kiki Songea.
Azam TV, burudani kwa wote.